Party today. I want to show them my attitude. We are party today.
Hatimaye mwana HAS_BILLION wimbo umetoka, Harmonize featuring Awilo Longomba, moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa zinasubiriwa, lakini moja kati ya nyimbo ambazo pia najua kila mwana HAS_BILLION alikuwa anazitegemea kuja kuziangalia, lakini pia ni moja kati ya nyimbo ambazo na uhakika alikuwa anategemea kuona maajabu ya Harmonize, maajabu ya Awilo, maajabu ya wote ambao wameshirikiana mle ndani. Kwa mfano tunajua kwamba huu wimbo ukitazama haraka haraka utamwona Awilo, utamwona Harmonize, utamwona H Baba, na nimependa kiukweli kabisa namna ambavyo H Baba anaonyesha uwezo wake wa kucheza, na tunatambua kwamba H Baba kwanza ni moja kati ya madensa wakubwa ambao Harmonize alimpenda H Baba kwa sababu ya kudance. Ukiachana swala la uimbaji wa H Baba, still bado swala la uimbaji wa H Baba lina nafasi yake, lakini tunapokuja kwenye upande wa kudance, H Baba wanasema kwamba is a dancer killer, ni mwimbaji ambaye ana dance kuliko kawaida na uwezo wake wa kudance haujawahi kuvuka mipaka ya uwezo wa uimbaji. Yani bado tutamtambua kama dancer mkubwa, tutamtambua kama moja kati ya watu ambao wamejaliwa uwezo mkubwa zaidi wa kudance. Sasa wimbo bwana ndo hivyo umeachiwa, na Harmonize alitangaza tokea siku ya jana kwamba anaweza kuachia wimbo, na mara baada ya kuweza kuachia huo wimbo wake tutegemee mambo mazito kutoka kwake. Nimepata nafasi ya kuweza kutazama vizuri na kuangalia namna ambavyo Harmonize ameweza kuachia, namna ambavyo ameweza kudance. Bwana, hebu tazama hii video ambayo unaitazama. Unaweza kuona namna gani ambavyo Harmonize ameweza kujituma. Harmonize ni mnene fulani hivi, watu nadhani kwamba ni mzito fulani hivi, lakini bado ana uwezo wa kujiachia, ana uwezo wa kutweet, ana uwezo wa kuonesha ni kwa namna gani ambavyo anaweza ka dance, na nadhani hapa H Baba amefanya kazi nzito sana, sababu tunajua kabisa Harmonize sio dancer. Harmonize sio mtu wa kudance dance wa kujiachia kivile, no. Harmonize ni moja kati ya waimbaji wazuri, wanaweza mziki cool, lakini anapokuja kwenye upande wa kudance ana dance, lakini sio yule mtu ambaye unaweza kusema kwamba Harmonize is that much very professional. Kwenye hizo level bado, lakini kwenye level ya kudance kwa kiwango ambacho amejaliwa kudance, anajiachia. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanajituma, wanaonyesha kabisa kudance. Hata kama mtu sio dancer, unaweza ukajiachia ukadance na watu wakapenda. Lakini pia Harmonize anaonyesha uwezo wake ni kwa namna gani ambavyo unapoliamulia jambo unaweza ukalifanya na hilo jambo kalitimiza vile vile bila kujali watu wengine watakuwa wanaona vipi. Sasa nimejaribu kutazama wimbo zaidi ya mara moja ili kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ninaweza nikaweka nikagundua kwamba uwezo wa Harmonize kwenye upande wa kudance anao pia, hata kama sio dancer lakini anao pia. Na nimetazama pia hii video bwana, imekuwa na madensa wengi sana. Ukitazama kwa mbali ukahesabu idadi ya watu unaweza kukuta ni watu zaidi ya 20. Kuna watu ambao wanaonekana sehemu ambapo hiki kivumbi fulani hivi kile ambacho kimeachiwa kwenye video kinaonekana, na ukihesabu kule madensa kwa haraka haraka unaona ni zaidi ya 10. Lakini pia ukija kwa Awilo ambaye video yake naye pia kwenye kipande ambacho Harmonize pia amekiachia kwenye akaunti yake ya Instagram, kwa upande wa Awilo hatuuone sana, tunaona kwa upande wa Harmonize tu. Awilo naye kule anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo uwezo wake wa kudance ni wa hali ya juu zaidi. Na kingine ni kwamba ukitazama upande wa kulia wa hii video kwa haraka haraka utaona H Baba akiwa amevalia nguo nyeupe, lakini pia amevalia kisuruali fulani hivi rangi kama ya kaki, na amevalia pia viatu vyeupe. Na tunafahamu ya kwamba H Baba ni sehemu ya watu ambao kiukweli unapokuja kwenye upande wa fashion naye pia anajitahidi. Ni moja kati ya watu ambao wanapiga fashion kuliko kawaida. Nakumbuka pia hata last time kwenye uzinduzi ama ukaribishwa kwa Anjella ndani ya Konde Gang, H Baba alikuwa ni sehemu ya watu ambao walitupia suti nyeusi, na ilikuwa sio rahisi kuweza kutambua kwamba yule alikuwa ni H Baba ambaye ninamzungumzia for this time around. H Baba ambaye namzungumzia na H Baba ambaye alionekana siku ile walikuwa ni tofauti, lakini all in all ilikuwa ni kuonesha kwamba sio tu kwamba H Baba anatambulika kwenye upande wa kudance, na sio tu kwamba H Baba anatambulika kwenye upande labda wa muziki, bado pia tunapokuja kwenye upande wa fashion, H Baba pia ni sehemu ya ma legendary ambao wana uwezo wa kutupia wakatengeneza fashion nzuri na ikaonekana kwamba iko vizuri, na maisha mengine pia kaweza kuendelea kuanzia pale kwenda mbele. Huyo ndio H Baba ambaye mimi namzungumzia for this time around. Lakini mwana HAS_BILLION, linapokuja kujitokeza swala lingine ambalo tunalizungumzia hapa la huu wimbo ambao unaenda kwa jina la Attitude, H Baba, Awilo Longomba, Harmonize himself. Tunaweza tukaona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize ameweza kuonesha, na alitangaza tokea kipindi cha nyuma akasema, e bwana, the new song H Baba featuring AWILO_LONGOMBA featuring Harmonize himself ni wimbo ambao utaenda kutolewa siku ya Ijumaa, na leo ni siku ya Ijumaa. Ninavyokuambia ni siku ambayo wimbo tayari kama hivi tunaona umeshatoka. Kuna vitu vingi ambavyo vimejitokeza ndani ambavyo ningetamani karibia kila mwana HAS_BILLION ambaye hajapata nafasi ya kuvifahamu naye pia aweze kuvifahamu. Na nimepata pia kutazama mapokezi ya huu wimbo yamekuwa ni makubwa sana. Nikianza kwenye akaunti yake ya Instagram, Harmonize alipoachia tu hiki kipande, unaambiwa kulikuwa kuna watazamaji wengi zaidi ya 492,000, lakini kwenye hao watu kulikuwa kuna views ambao waliweza kuja na kutoa pia komenti zao zaidi ya 12,621. Wote hawa walikuwa wanaonyesha ni kwa namna gani ambavyo ameappreciate hiki kipande ambacho Harmonize amekiachia, lakini pia ameappreciate uwezo wa Harmonize ni kwa namna gani ambavyo umeonekana, wameachia ni kwa namna gani pia ambavyo mtu anaweza kufanya kitu kwa ukubwa zaidi na hicho kitu kikawa ni kikubwa na kikafika pia mbali. Mimi nikasema sina budi kushana mwana HAS_BILLION apate kutambua yale ambayo yanaendelea pia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia apate kutambua ni nini na nini ambacho H Baba ameweza kukizungumzia. Of course, moja kati ya vitu ambavyo hatuna budi kuweza kufahamishana wote, mimi pamoja na wewe mwana HAS_BILLION. Na kazi yangu mimi kwa sababu nilikuwa nakuweka karibia na kila update, nikwambie tu ya kwamba huu wimbo baadaye nitauleta kwenye comparison, kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema kwamba Attitude inaenda kuifunika War ya Diamond Platnumz. I don't know. Je, itaenda kuifunika War ya Diamond Platnumz ama je, War itaendelea kuwa War kama vile ambavyo sisi tunategemea kuiona? Ni moja kati ya vitu ambavyo anahitaji mwana HAS_BILLION tukaweza kuvitazama. Itakuwa ni hivyo ama itakuwa ni tofauti? Endelea kuwa karibu na HAS_BILLION ili uweze kuwasemea watu ambao tutakusogezea hiyo update na uweze kuipata pia haraka iwezekanavyo pale tu ambapo mimi nitakuwa nimeipokea. Lakini kingine ambacho naweza kukuambia ni kwamba huu wimbo bwana ni sehemu ya wimbo ambao nakumbuka wale wa Mbeya mitandaoni anakuambia it gonna be a national anthem. I don't know. Anasema it gonna be a national anthem. Kama itakuwa ni hivyo kwamba itakuwa ni wimbo wa taifa, tutaona kama utaweza kufikia hiyo level. Lakini mimi kwa sababu kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba nahakikisha kila hatua ambayo inaendelea na huu wimbo na kusogezea. Wewe kama ni sehemu ya Konde Gang, make sure umesubscribe, umebonyeza alama kikengele. Lakini pia kama ni shabiki wa Harmonize lakini bado sio Konde Gang, make sure umesubscribe na umebonyeza alama kikengele pia, ili uweze kuwa sehemu ya watu ambao nitakusogezea hii update na uipate straight kutokea hapa HBTV. Harmonize featuring AWILO_LONGOMBA featuring H Baba, wimbo ndo huo umetoka.
Where party today? I want to show them my attitude. Where party today?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.